Ni katika hospitali hii ya Longonot mjini Nakuru ambapo mvulana huyu wa miaka 10 anaendelea kuuguza majeraha mabaya mwilini mwake. Majeraha aliyopata kutokana na ujasiri wake wa kumwokoa mamake kutoka katika kinywa cha fisi. Kwa mujibu wa mamake kijana huyu ambaye pia amelazwa katika hospitali hii akiwa na majeraha, mwanawe alijitolea muhanga kumwokoa licha umri wake mdogo baada ya yeye kuvamiwa na fisi waliokuwa wamevamia zizi lake la kondoo.
Fisi ilikuwa imekujia na njia hii. Sasa ikararua hiyo makaratasi, mimi kupinduka kuangalia kwa makaratasi ndio naye ikanirudia. Wakati iliniumauma nikapiga nduru. Watoto kutoka nje ndio ikachukua ule mwingine, mimi nikaruka kwa fence.
Na baada ya fisi huyu kumshinda nguvu, alipiga unyende na kuwaita majirani kumwokoa yeye na mwanawe.
Kumbe yule mnyama ambaye ni fisi hakutoka, na kulikuwa na watoto wengine pale ndani watatu. Wale watoto walijiweka kwenye karibu na kikapu fulani kujificha. Naye fisi alikuwa kwa nyumba pale kando akijaribu kuitafuta harufu ya watu wengine. Karudi kwenye watoto wale wenye wameumia, naye ikatoka ikaingia ndani ya kondoo. Tayari nishapiga nduru, watu wengine wakaingia, tukakuwa kikundi ya watu karibu 15. Tukawa tumejihami. Kuingia pale sio wote tuliweza kuingia pale. Mimi ndio niliingia na kijana mwingine. Nikapambana naye, tukapambana naye, naye haja yake haikukuwa kukula kondoo, ni kuiuma na kurudi sisi kwetu.
Wenyeji hawa kwa sasa wanaitaka idara ya wanyamapori kuingilia kati na kuwakinga dhidi ya kero hili la fisi ambao wamekuwa wakiwahangaisha kwa muda sasa.